Kwa mujibu wa Alex, kama nimemwelewa vyema, ni kama Young Africans wanawalea hivi mashabiki wao, yani kwa maana ya kuwabembeleza kwenda uwanjani, lakini huu si ndio mpango mkakati wa klabu. Wakati mwingine ukiona watu hawaji, unajaribu kuona labda pengine ni gharama na mambo mengine kama hayo, unajaribu kupunguza changamoto ndogo ndogo ili watu waje uwanjani.
Ya, kwanza tutambue, unajua kwa mfano labda wakiwa unavitolea mfano clubs kama hizo za Afrika ya Kusini, manake wenzetu wameshapita mbali sana. Wenzetu mara nyingi swala kuvutia mashabiki uwanjani ni jambo la wanachama moja kwa moja, kwa sababu unakuta tiketi zinakatwa, unakuta za msimu mzima tayari mtu ana tiketi yake kibindoni, kitu ambacho tayari kinaonyesha umbali ambao wao wameshafikia kwenye kuhusiana na kujaza mashabiki uwanjani ama kupata mahudhurio mazuri kwenye uwanja. Mfano wa kweli kwenye kujaza watu uwanjani hasa kwenye mechi za kimataifa kwenye soka la Tanzania, mfano wa kweli ni klabu ya Simba. Yaani hiyo ni mfano wa kweli. Kwa hiyo zishukuriwe sana promotions za kipindi kile chini ya Haji Sunday Manara ambazo zilitengeneza mvuto mkubwa kwa mashabiki wa klabu ya Simba kuwa na uwezo wa kujitokeza katika uwanja hasa katika kuzifuatilia mechi za klabu bingwa barani Afrika. Kila pembezoni mwa Tanzania watu walikuwa na uwezo kutoka kama kwenye ile mechi ya Simba na Yanga. Yaani ile nguvu ya Simba na Yanga, Simba walihamisha kwenye mashabiki kwenye mechi za kimataifa na amekuwa akifanikiwa kwa asilimia kubwa. Sasa kwa nini Yanga amekuwa akiwa wanashusha sana viingilio vyao chini? Ni kwa sababu cha kwanza, Yanga bado hawajatengeneza imani kubwa kwa mashabiki wa Kitanzania kwenye mechi zao za kimataifa. Hilo limekuwa ni kama tatizo kubwa, na ndio maana ukitazama kwenye siku ya Mwananchi, Yanga wao wana uwezo mkubwa sana wa kuvutia mashabiki wa kila kona katika siku ya Wananchi. Lakini ile nguvu bado haijafanyiwa tafiti ni namna gani ya kuweza kuiwekeza katika mechi za kimataifa. Na mechi za kimataifa za nyumbani mara nyingi kinachowavutia sana mashabiki ni matokeo, hasa Watanzania. Watanzania tuna tabia ya kwenda kuzishabikia timu zetu endapo tuna uhakika kwamba zinaenda kupata matokeo. Sasa hiyo ndio ilianza kutengenezwa na Simba kwamba hii mechi za nyumbani ni kama kisasi, sio kuvuka kwenda hatua ya robo fainali, ni kama kisasi. Simba wakafanikiwa hapo. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wakawa wamejijengea ule urahisi wa kwenda kutazama mechi kwa sababu wakawa na uhakika nazo. So